Jamani, sina mume.
Eh.
Akamwambia mama kabla hajajibu, kweli huna mume kwa sababu una wanaume wangapi?
Watano.
Fanya hivi, wangapi? Watano. Kweli uliye naye kwa sasa sio wa kwako. Ah, tosha, inatosha. Kuokota wanaume watu inatosha. Kaa na mwanaume mmoja ambaye ni wa maana.
Ndio.
Kwa wanaume huyo anaitwa Yesu Kristo.
Amen.
Nisiongee kimwili.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanaume ambaye ni Yesu Kristo, umchague huyo peke yake, yeye atatawala.
Ndio. Amen. Ndio.
Sema amina.
Amen.
Huyu atatawala ambaye anaitwa Yesu Kristo.
Amen.
Akitawala mambo yako safi, akitawala ndoa safi, akitawala kila kitu inaenda shwari.
Ndio.
Sema amina.
Amen.
Kahaba, si unajua kahaba kwa asili anajitangaza, yeye hafichi, lakini akiokoka so kahaba akiokoka anajieleza.
Hey.
Kama ni kahaba anasema jamani, natafuta najinaji wako wapi? Na wako walalhoi kama wao. Jamani, Yesu atusaidie.
Amen.
Kahaba anaenda dukani ananusanusa, mara hotelini ananusanusa, ni kama akili mento mento, ni kama faji si faji, anatafuta wanaume kila hoteli yupo, dukani yupo, umekaa kwenye seli ya baa yupo, anatafuta.
Ndio. Ndio.
Hey, kaka uninunulie kaka, mzee watu na wifi yake na mvi kichwani, yeye anasema baba ande kaka. Kwa sababu gani? Anajinadi, anatafuta kahaba. Ndio huyo mwanamke. Lakini sikiliza leo nikuambie habari ya mwanamke Msamaria ambaye amekutana na Yesu.
Ndio. Amen.
Huyo mwanamke akaokoka, akakutana na mwanaume. Yesu akamwambia, mama, ukijua anayekuomba maji ungalimjua ni nani, ungepona.
Amen.
Asema wa Yesu, nipe maji, nipe haya maji, nisirudi tena kufanyaje?
Amen. Ndio.
Kuchota, kuteka maji, nisirudi kisimani. Yeye anaongea kimwili, lakini kumbe mwanaume yuko rohoni. Yeye ni Nazareth, Mungu mwenyewe. Sema amen.
Amen.
Shangilia Yesu kwa vigelegele ya shangwe. Una makofi mama upande wa mashariki. Nikisema shangilia ni wote.
Amen.
Wone kwenye kwaya yenu sisi tunashangilia. Haki. Unaloga, huwezi kuloga hiyo injili.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Anaitwa FFU, Yesu Kristo yuko hapa.
Ndio.
Fanya fujo uone.
Ndio.
Wairego wanasema fila fala uruhe.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Fanya hivi. Nikifika huko utakuwa salama. Sema amina.
Amen.
Fanya hivi. Mpo wote. Sema Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mama alipokutana na huyu mwanaume, mambo yakakaa fresh, mambo yakakaa sawa. Mwanaume anajulikana kwamba hana mwanaume kwa sababu amewekewa mahali, amewekewa akiba, ana wanaume watano, hakuna wa halali, hakuna wa ndoa. Yeye huyu anaitwa kahaba. Kazi yake ni ukahaba, unaendelea, ukahaba unaendelea kila kona. Walipoona sasa ni mchafu, ndio maana akaweka time yake ni saa 6 ya mchana. Wewe inawezekana wewe ni Masihi. Kwa kuwa wewe haya, aliposadiki akakimbia kule na kule.
Amen.
Joni, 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 niwaambie, aliyeniambia mambo yangu yote. Joni, Joni, Joni.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Joni, nikisema Joni maana yake ni cheka mcheka, unasimama. Joni, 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 Joni. Joni, Joni. Niambie, aliye niambia mambo yangu yote ni Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anaitwa Yesu Kristo.
Ndio.
Watu wote wakakimbia. Saa 6 watu wakakimbia, kila mtu anakimbia na kitambi yake na sabufa yake. Watu wanakimbia, watu wanakimbia.
Ndio.
Yule kahaba, jamani, Joni, Joni aliyeniambia mambo yangu yote anaitwa Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Watu wakaenda kuona tukio, watu wakakutana na Mnazareti, watu wakakutana na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ni kahaba, yatosha. Yuko anayetuliza kiu, anaitwa Yesu Kristo, Simba wa Yuda, mwanaume wa wanaume. Wewe ni mlevi, yuko Anayetuliza kiu ya ulevi.
Ndio.
Wewe ni nani? Ni mwongo. Yupo anayekumalizia haya kazi yote, anaitwa Nazareth Yesu Kristo.
Ndio. Amen.
Huyu haangalii sura wala kabila, huyu haangalii makengeza wala sijui miguu imefanya hivi.
Ndio. Ndio.
Anakupenda, yuko hata kama umeoza, hata kama umechafuka, hata kama wizi wanakufuata kwa nyuma, kwamba hali si shwari, breki imeachia, yuko Yesu.
Ndio. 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 Ndio.
Anaitwa Nazareth.
Amen.
Huyu yupo anakuhitaji wewe leo, huyu yupo anakuhitaji.
Amen. Amen.
Ni kwamba wewe tu ukatae, ukikubali na kusurrender, ukishuka chini, huyu Yesu yupo anakupenda.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Ukishuka na kunyenyekea na kusurrender, huyo anakuhitaji.
Amen.
Anaitwa Mnazareth Yesu Kristo, si mwingine aliyekutana na mwanamke ambaye magari yote inapita juu yake. Haya, hachagui ni gari gani, hachagui ni safari.
Ndio.
Huyu anaitwa Yesu Kristo, huyu anaitwa Yesu Kristo Mnazareth, Simba wa Yuda.
Ndio. Ndio. Amen.
Amemaliza mambo yote ya kwako leo itaisha ukikubali.
Amen.
Sawa jamani, ya kwako leo itaisha na Yesu ataingia ndani yako.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Unafikiri tumeacha kazi yetu tumekuja toka Mbulu Manyara mpaka hapa, alafu tunafanya utani utani?
Ndio. Hapana.
Mimi namwambia ardhi, wewe ni shahidi, mbingu wewe ni shahidi.
Ndio. Ndio.
Tarehe ya leo tayari injili nimehubiri, mbinguni inarekodiwa, mbinguni inaandikwa.
Amen. Ndio. Ndio. Ndio.
Sema amina.
Amen.
Tayari imeshaandikwa kwamba tarehe fulani, 20 na ngapi leo? 6, 26 mwezi wa 8 mwaka 2022, hujasikia injili Banawano imeletwa na mtumishi wa Mbulu Manyara, ile kweli kweli, aliyeokoka aliyemwamini Yesu Kristo.
26. Ndio. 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 Amen.
Sema amina.
Amen.
Rekodi inaandikiwa mbinguni sasa hivi, rekodi kule zote imeshaandikwa.
Ndio.
Ni wangapi walikaa hapa?
Kabisa.
Sisi hatuwezi kuhesabu haraka haraka, lakini yupo anayehesabu na anayeweka mambo sawa, ikae kila kitu kwenye system yake, Yesu Kristo.
Amen. Amen. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Injili sio pole pole. Ngoja nipige msumari wa inchi 6 alafu nalala salama salmini. Sema amina.
Amen.
Yesu asifiwe. Injili sio pole pole. Yesu alipokuja, alipoingia pale pale hekaluni, kanyaga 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 kanyaga, watu wakakasirika, watu wakasema sio mwana wa Mungu, sio nani, jamaa kanyaga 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 kanyaga.
Ndio. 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 Ndio.
Yes, Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Sasa tukubembeleze bembeleze, kwa sababu wewe ni mwanaume, wakati saa ikifika pua ni juu.
Ndio.
Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna atakayelala na wewe.
Ndio.
Sasa lakini marafiki wanakupenda sana, wanakuzuia, wanaweka switch, usiende, niende, usiende, niende, usiende, wanakuzuia.
Eh.
Lakini saa ikifika unalala peke yako kwenye jeneza, hakuna atakayesindikizwa na wewe.
Ndio.
Hata nguo nzuri upeleke, suti nzuri upeleke mwenyewe.
Amen.
Hata kwa Yesu ni hivyo, sema amina.
Amen.
Hata kwa Yesu ni wewe mwenyewe kata shauri, chukua maamuzi magumu ili Yesu akupate, ili Yesu akuokoe, ili Yesu akufikishe mahali salama.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Tumerukwa na akili, tumerukwa na akili.
Mm. Mm.
Mimi sitaelewa, suruali naingiza kwa chini ama ikae sawa.
Amen.
Jamani, Yesu asifiwe. Sasa kulia kuna nani? Wewe twende kwa Yesu, mbele yako angalie msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke aliangalia msalaba, hajaangalia huku wala huku. Alipoona yupo mtu ameweka mambo yake wazi kwamba mama, kabla hujasema ngoja nikustopishe, wewe una wanaume watano, kwa kuwa wanaume watano uliye naye sie. Jamani, Yesu atusaidie.
Amen.
Na wewe una wanaume wangapi? Wewe una wanawake wangapi? Hey, kamanda, hiyo foleni mbinguni unafikisha hiyo foleni ambayo mpaka kule nyuma. Acha, futa hiyo foleni zote, twende kwa Yesu.
Amen.
Nyuma umebeba ni mkia mkia, ni mkia mkia, inaendelea mpaka kule nyuma foleni. Twende kwa Yesu.
Amen.
Wewe ni mchawi, inatosha uchawi.
Mm.
Sawa jamani, inatosha.
Ndio.
Hiyo foleni mbinguni haitakiwi.
Ndio.
Anatakiwa mwanaume tu ambaye yuko ndani, ndio huyo anayehubiri, ndio huyo anayesifu, huyo anatakiwa.
Amen. Amen.
Haya matope yako haitakiwi.
Amen.
Kwenye kaburi Alafu mwanaume anaenda mbinguni.
Ndio.
Sema amen. Na mbinguni tukifika, hakuna kambi ya dini fulani wala dini fulani, ni watakatifu waliokombolewa kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Watakatifu waliokombolewa kwa damu ya Yesu Kristo tu. Sawa jamani, hakuna mtu mwingine hapa.
Amen.
Kule uambiwe cheo chako duniani ulikuwa nani, uambiwe kwamba duniani wewe ulikuwa namna gani, ulisoma hujasoma. Kule ni watakatifu. Siku hiyo ni kuimba na kufurahi na kushangilia, ukikubali kumfuata Yesu.
Ndio. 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 Amen.
Ukikataa jehanamu, halali yako.
Ndio.
Jamani, Yesu atusaidie.
Amen.
Halali yako. Sisi hatukupeleki jehanamu. Utaenda kuzimuni, utaenda jehanamu. Kumbe ni shetani na Mungu wanapiga kampeni, wanaume wanapiga kampeni, shetani anapiga ya kwake, Mungu anapiga ya kwake, malaika FFU wanapiga kampeni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa maamuzi ni ya kwako leo kwamba utamchagua nani.
Ndio. Ndio.
Yatosha kufuruga ndoa za watu. Wewe ni mwanaume, ni mwanamke, yatosha. Kwani kuna watu wangapi duniani? Kwani mtu watatu yupo? Sema kama yupo.
Hayupo.
Watu wawili, mwanaume na mwanamke. Sasa yatosha kufuruga ndoa ya watu. Tulia kwa Yesu kama mwanamke alivyopata Msamaria, mwanaume wa wanaume Yesu Kristo. Ukitulia kwa Yesu una heshima.
Ndio.
Mjini ukipita akili yako safi, kwenye jamii akili yako safi, kwenye kitongoji akili yako safi, kwenye kijiji akili yako safi.
Ndio. Ndio.
Wewe ni watu wengine wakinyosha kidole wanaambia ja, huyu ana kitu maana yake. Lakini aliporudi nyuma, nini kiliendelea? Aliporudi nyuma, mapepo ya wale saba wakarudi, wakaenda kuita saba tena, wakawa 14, 14 ongeza saba tena, wakawa 21.
Mm.
Mtu akipita kwenye kilabu, mtu akipita kwenye baa, ni mkojo. Jamaa anaendelea tu, akili sio sawa.
Mm.
Akifika kwenye jamii, badala waseme mzee fulani, haya swali yako, unaambia watu wote wasema, rudisha mkono, huyu hana mpya, hana jipya. Maana yake akili ni mento mento, imetawaliwa na nini? Sio hachagui. Sawa, hachagui. Kila kitu akipata hata, akikutana kahaba ng'ata, akikutana na fisi ng'ata, akikutana na nini ng'ata. Bali nachagua.
Hapo.
Hachagui yule. Sawa. Akikutana na kila kitu ni sawa sawa kilichokaa mbele yake, anapasua mbele kwa mbele, kwa sababu akili imeshafiatuka.
Mm.
Yes, jamani, Yesu asifiwe.
Amen.
Leo tunakuambia habari njema Yesu Kristo.
Amen.
Alafu wewe unasema mimi nakula dunia kwa kwenda mbele. Ilipotoka kikombe cha babu wa Loliondo, watu wakasema magonjwa matano inatibiwa, kisukari inatibiwa, ukimwi inatibiwa, taifa na brucella, sijui na dada yake. Watu wakasema tunakula dunia kwa kwenda mbele. Kinyume chake watu walikufa.
Ndio.
Babu hajasaidia. Watu wanakimbia Loliondo, kona zote za Tanzania, wanaenda kutafuta kule dawa ya ukimwi. Dawa ya ukimwi ni moja tu, Yesu Kristo mwana wa Mungu. Huyu anamaliza yote. Sema amina.
Amen.
Amina.
Ndio.
Dawa ya Yesu ya ukimwi ni Yesu Kristo, si kingine.
Ndio.
Na ukimwi ni pigo la Mungu, usitafute.
Ndio.
Kwani korona ni nini?
Pigo.
Korona ni pigo, ni kwamba hao wanaume wanafundishwa, wale ambao wamesoma vizuri, wao elimu yao imefika mpaka form 4, maana yake kumbe yuko mtu akaashiria, ikapiga nini, nasema sifi na mhubiri huyo Yesu, halafu naimba, halafu na msifu, halafu namshangilia, kufa sitakufa, bali nitaishi, nitamdumisha huyu milele na milele.
Mm. Ndio. Amen. Amen. Ndio. Ndio. Amen.
Sema amina.
Amen.
Fika mbinguni, watu wanakufa, wanasema jamani, hali ni mbaya, jamani, watu wenye vitambi, jamani Mungu anapita.
Mm.
Mungu anapita na malaika wake. Akiona hapa kuna damu ya Yesu pita, akiona hapa damu hamna piga, akiona kuna damu ya Yesu pita, akiona hamna damu piga.
Ya. Pita. Ya.
Yes, wale ambao wana damu ya mwana kondoo hawataguswa.
Amen.
Chinja, kanyaga mzaliwa kwanza, wanaume, wa mtu, wa kondoo, wa mbuzi, wa nani, wa ng'ombe, chinja, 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 chinja.
Ndio. Ndio. Hallelujah.
Mpaka damu ya Yesu Kristo kwenye miimo ya nyumba yako. Sema amina.
Amen.
Damu ya Yesu inapatikana hapa siku ingine.
Ndio.
Hapa tumeleta, muda imebaki ni siku huko nyuma, siku ya Jumapili ni siku ya dini, tunaabudisha.
Hapana. Eh.
Tukirudi hapa kwa bahati nzuri, asante. Na mimi ni mwanadini, Sema amina.
Amen.
Ndani na Yesu Kristo, ndani ya dini hiyo hiyo.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Kule kwetu wanasema dini aharmo, maana yake dini unakula kwa akili ni pembe, usiishie kule. Unaonja dunia kidogo, unaonja Yesu kidogo. Kwa namna hii unafika ah?
Hapana. Hapana.
Maana yake upande huu, si unajua kinyesi cha kuku, upande huu ni mweupe, upande huu nyeusi, upande huu mweupe, upande huu nyeusi. Sasa hiyo imechoka. Sisi tunasema hiyo dini imezeeka.
Ndio. Ndio.
Dini safi ni kumwamini Yesu Kristo, ni kutembelea yatima na wajane. Sema amina.
Amen.
Dini iliyo safi ni ile kuwatembelea yatima wajane. Ukikumbuka hiyo, mbingu ni haki yako. Ukijitakasa kwa damu ya Yesu Kristo, uchanganye na dunia, uingizi mdomo kama kuku. Kuku anaingiza, akipata kinyesi cha mtu lamba, akipata kila kitu lamba, akikutana na mzee mdudu lamba, akipata hii chochote lamba. Akili yako ni timamu? Kuku akili ni timamu, anachuja, yuko safi, na sisi tunamkula. Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Yesu anapata taarifa zako, data zako zote anayo.
Ndio. Ndio.
Wewe usiseme mimi sijulikani. Wewe unajulikana kwamba kwenye mji huu umeshindikana, kwamba kwenye mji huu inatakiwa rungu ipite, sijui rungu gani wewe unajua, kwa sababu umeshindikana.
Kabisa. Ndio.
Mdomo ukiingia kila mahali mdomo, wale wa huko nyuma, maana yake hali yake sio nzuri. Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona kuna nusu kokoto ya yuko kwenye imekaa kwenye mlegezo hapa, huna mtu mama. Jamani, Yesu asifiwe.
Amen.
Natakiwa Yesu aingie ndani akarabati.
Ndio.
Sema amina.
Amen. Amen.
Msikae kimbusibusi, mbusi ana heshima. Kaa kiyesu kikondoo kondoo. Ndio maana kondoo mkono wa kushoto, mbuzi mkono, kondoo mkono wa kuume, mbuzi mkono wa kushoto.
Ndio.
Shida ni nini unafikiri? Watu wame kesho sitarudi hapa, ngoja nimalize. Mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sitarudi. Kuna makamanda ambao FFU wa Yesu Kristo wanaitwa fanya fujo uone. Sema amina. Kwa hiyo ngoja nimalize, sitarudi ya mwisho, alafu niende Manyara, naenda Njombe, ninalishwa, nikijazwa, ninaenda nyumbani, niko full full.
Amen.
Nikifika kule na kanyaga tena, kwa sababu hakuna anayenizuia. Yesu yuko pamoja na mimi. Sema amina. Kwa sababu Yesu amenifungua, Yesu ameniweka uwazi, Yesu ameniweka huru. Sema amina.
Amen.
Kama hujampata Yesu leo ni mwisho, sijui ya kesho. Na jamaa juzi amekataa Injili, leo wanamzika sawasawa. Usiwe limbuko kwa shetani, uwe limbuko kwa Yesu Kristo, uingie mbinguni.
Amen.
Okoka, mwamini Yesu. Kuna kijana tulimwambia, kijana mwamini Yesu, akasema huyu Yesu ni wa namna gani? Ni ana sura gani? Kama tutakutana na mimi nitamwoa, kwa sababu ni kijana mdogo, jina lake ni Babu, kwa sababu ana sema hii achia mharo inaenda tu, hakuna kinachozuia, kwa sababu amekutana na jamaa wa dunia. Jamani, Yesu asifiwe.
Amen.
Usipomwamini Yesu, baba, breki itaachia, na ikiachia hakuna atakayesikia, hakuna atakayekusaidia, hakuna rafiki hata moja. Saa imefika, naita wachungaji hawapo, wazee wa kanisa hawapo, wainjilisti hawapo, waombaji hawapo. Jamaa kakata kamba, wachelele na pilau kwa kwenda mbele, soda na nyama juu yake, mambo ni safi, watu wanatoa. Amepiga time, hata kama amepiga kama faji fulani, ni mheshimiwa siku hiyo, kwa sababu haongei tena, sisi hatumhukumu. Jamani, Yesu atusaidie. Haleluya! Sasa usiwe kama huyu kijana, kwa sababu una mali, mali haikuzuii. Una elimu, haikuzuii. Elimu nzuri ni kwa Yesu. Wewe hujasikia Rose Muhando anasema wasomi wanakojoa, jamaa akilewa, barabara yote ni ya kwake. Hey, mtaniona wapi? Mtakuona wapi wakati akili yako imeshafiatuka? Hakuna dakika 70 mbele. Mwamini Yesu.
Amen.
Pombe inatosha. Acha uongo, acha uzinzi, acha ukahaba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haya yote ni matendo yale ambayo yanafanana na ya dunia.
Ndio.
Jamani, Yesu atusaidie.
Amen.
Acha dhambi. Yesu Anakuhitaji. Huyu mama alipokutana akakimbia akawaambia watu wote mambo yake. Mama akawa shwari, harufu hainuki tena, mahinzi hawamfuati kwa nyuma tena, kwa sababu mama sasa amekutana na mwanaume wanaume, amemwosha kwa damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu Kristo yatoshe.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Amen. Amen.
Tena ya kiheshima, alafu akitembea utasema ni yule wa jana na leo, na kumbe ni mtu mpya, maana Yesu ameingia ndani yake, mtu amebadilishwa, inzi wameondoka, nywele safi, haina chawa, haina marupurupu nyingine.
Ndiyo. Amen. Amen.
Jamani, Yesu atusaidie.
Amen.
Mwamini Yesu uokoke.
Amen.
Watu wa Baramanu.
Banawanu.
Akili za kwetu iko safi, iko salama.
Amen. Amen.
Tunajua njia kwamba njia ya kwenda nyumbani najua, njia ya kwenda kule najua, kila kona napita, hakuna anayenizuia kwa sababu akili iko safi.
Amen. Ndiyo. Amen.
Ikifika ofisi ya mtendaji wa kata niko vizuri, ofisi ya mtendaji wa kijiji mheshimiwa, nataka nini?
Ndiyo.
Melete kesi na nani? Unakemewa. Yesu asifiwe.
Amen.
Juzi juzi tu kwa ajili ya huduma na mambo mengine nimetuhumiwa, wakasema huyu mwinjilisti ameiba. Wanapeleka kituoni. Nimefika kule nikamwambia mkuu wa kituo, nikawaambia wale ambao ni wale wa pembeni kwake, vipi jamani, nimeitwa hapa, nimekuja kusikiliza wito, alafu nimevaa vizuri, suti yangu nimepiga, foengo nimepiga, kasoro tai tu. Nimefika, naambia shida ni nini? Anasema wewe jana saa 4:10 ya usiku ulimpigia mlinzi simu, baada ya hapo vyombo ikaibiwa. Nikasema sasa nyie mkiangalia hiyo sura ni ya majambazi jambazi na waizi, angalia hiyo sura. Anataka kwenda kuweka ndani, toa viatu, weka mkanda pale. Nikamwambia kabla ya yote ni nani anayeniingiza? Nauliza. Kumbe majamaa wakafanya fanya mambo makuhani wangu fulani fulani, ili jamaa pigwe ndani alale, kesho rumande Babati Manyara. Wamekosa dira. Jamani, Yesu asifiwe.
Kabisa, amechelewa.
Tukanyoshana vidole, nikamwambia mkuu, wewe wakati sasa, akaeleza, wewe umeshastopishwa 1 2 3. Nikamwambia wakati mimi nastopishwa, wewe ulikuwa kiongozi mkuu au ni mwajiri wangu? Wewe ni nani? Yeye anasema wewe nani pale? Mimi namwambia wewe ni nani kwenye hiyo ofisi? Basi kesi ikaisha. Alipoona kesi iko juu, kuone mambo ni safi. Alafu wakati huo nimemshamwandaa mtu mmoja. Jamani, Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiokoka unafahamika, unaelewa. Alafu nikifika pale ninatisha, kwa sababu yuko jamaa anayetisha, yuko usoni ameshakaa Yesu Kristo.
Amen.
Wewe ukienda ofisi ya kijiji tu hapa tu ukikemewa jasho wapi? Jamani, Yesu asifiwe.
Amen.
Una Yesu maana yake kama una Yesu uogopi, unatembea kifua mbele.
Ndiyo.
Sisi ni wana wa ufata, haangalii sura, anajua watu wote wako chini yake.
Ndiyo. Ndiyo.
Sema amen.
Amen.
Yuko na Yesu. Kama Yesu yuko juu, mimi niko juu tena. Wachawi wako chini, walezi wako chini, waganga wako chini, mapepo na majini wako chini.
Amen. Ndiyo. Amen. Ndiyo. Ndiyo.
Sema amen.
Amen. Amen.
Nalialia kama mbili nje, nikasema hamna fimbo, ngoja nimpige moja. Kumbe saa imeshafika ya jamaa kukamatwa. Kwa hiyo jinsi nilivyokuwa na kiburi katika dini, nilipompata Yesu kiburi yangu ndio juu, kwa sababu nina Mnazareti.
Ndiyo.
Kwenye haki hakuna kunyanyasika, kwa sababu tuna Yesu Kristo amemaliza mambo yote msalabani.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Yesu akikupata uogopi. Yesu akikupata uangalii sura, kwa sababu uko ndani ya mwanaume na mwanaume yuko ndani yako. Kwa hiyo unapotembea unatembea na mwanaume, mashariki mwanaume, kaskazini mwanaume, kusini mwanaume. Acha dhambi, acha uzinzi, acha ukahaba.
Ndiyo. Amen. Amen.
Yesu akupate leo katika jina la Yesu. Yesu akikupata utakuwa salama.
Amen.
Yesu akikupata sabufa itaenda nyuma.
Amen.
Yesu akikupata kitabu itaenda mbele.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Kwa sababu wazi yupo mlinzi, huwazi wachawi wala waganga, huwazi mapepo wala majini, huwazi watu. Wewe unamwaza Yesu tu.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Kama una Yesu sikitambi yako mbele, kwani kuna shida gani?
Ndiyo.
Nani atakaye kuloga?
Tumejificha kwenye mwamba, mwamba huu usiotikisika. Nimejificha kwenye mwamba, mwamba huu usiotikisika, mwamba usiotikisika, Yesu Kristo.
Amen.
Ukitupa mkuki haingii, ukitupa mishale haingii, ukitupa msumari haingii, ukitupa nyundo haingii. Hamna. Maana yake sisi tuko juu ya mwamba. Mwamba anaitwa Yesu Kristo.
Amen.
Ukimpata huyu Yesu, usiogope ndugu mpendwa.
Ndio.
Mganga wa waganga, mchawi wa wachawi, sisi ndio tunaloga. Wewe ukijaribu namba moja, mimi naruka juu na kupiga chini.
Ndio.
Sema amina.
Amen.
Alafu tunakuzika kama hutaki kutubu, namwambia Mungu, hebu ashia tu brenki kidogo. Mbipu tu akikupipu tu Mungu, naashia brenki kidogo. Ukituita tunafika. Mwamini Yesu. Sema aya hii, aya ya kiroho. Sema amen.
Amen.
Sio aya ya kiroho. Mungu Baba, Mungu Baba. Na kumwamini, na kumwamini. Leo hii, leo hii ulipokee. Hakuna ujanja tena.
Ndio.
Ndani ya Yesu Kristo, huyo ni mwamba, mwamba usiotikisika. Sema amina.
Amina.
Haleluya. Amina. Sema amen.
Amen.
Fanya hivi. Fanya hivi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, simama, ruka juu, ruka juu, ruka juu, ruka juu.
Ongeza makofi mengi mengi. Piga Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sogea mtumishi wa Mungu. Yesu amesema na sisi kwa lugha nyepesi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Angesema kwa Kiingereza tungesema Yesu atukuzwe.